Ndugu mtazamaji wangu, usiku wa leo nikusalimie kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nataka nikuletee maneno ya thamani sana ambayo kama utanisikiliza na kunielewa yatabadilisha kabisa historia yako na yatamfanya Yesu awe rafiki na ashinde nyumbani mwako usiku na mchana. Kabla sijakuletea maneno haya, hebu ngoja niombe. Ee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, usiku huu wa leo tena ni usiku wa thamani, usiku ambao umeyaweka maneno yako ndani ya moyo wangu, maneno ambayo ee Mungu nayanena kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu, maneno ambayo yatakuwa baraka na manufaa kubwa kwake. Maneno yako ni tofauti na vitabu vingine kabisa. Vitabu vingine vinachuja, lakini maneno yako ni hai kila siku. Tunapoyasoma tukayatafakari, yanageuka na kuwa afya njema na uzima, na tunauona ukuu wako kupitia neno lako mpaka unashangaa. Kama ambavyo ndani ya moyo wangu maneno haya ninayokwenda kuyasema mbele ya wasikilizaji wangu hawa ni maneno yamenipa tahadhari ya kina na umakini wa hali ya juu ninapokuwa ninakuja mbele zako Mungu unijuae sana. Naomba umbariki msikilizaji wangu huyu na maneno haya, nam uyabarikie na yapate nafasi kama nabii Isaya alivyosema, yapate kuzalisha maisha matakatifu ya furaha na baraka katika jina la Yesu, amen. Leo nataka kuzungumza madhara ya kumfuata Yesu ukiwa na nia mbili au ukiwa na moyo mapacha. Ukiwa na moyo mapacha au ukiwa na kauli mbili au ukiwa na kitu wazungu wanaita double minded. Madhara yake katika kile kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza, Yakobo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, mtu wa nia mbili ana sita sita katika njia zake zote. Mtu wa nia mbili ana sita sita katika njia zake zote. Kisoma ile sura ya 4, Yakobo anaendelea tena kusema ule mstari wa 8, karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo ninapozungumza masuala au madhara ya kumfuata Yesu ukiwa na nia mbili moyoni, ukiwa na moyo mapacha, nazungumza kitu kikubwa ambacho nataka unielewe. Mtihani wa kwanza mgumu sana, na mtihani ambao ni mchungu, ambao nataka uelewe unapokwenda mbele za Mungu, ukasema maneno mengi mbele yake. Yeye mtihani wa kwanza anaoangalia, anaangalia hayo maneno naye yasema kama yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wako, kwamba umeamua kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, maana anauona, halafu kwa nguvu zako zote, halafu kwa akili zako zote, hata iwe ni mali yako unaitoa kwa Mungu, kisiwepo kingine ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako.
Kisiwepo kingine kama ibada ambacho kina nafasi ya kwanza na ya lazima kuliko Mungu wako. Sasa Mungu anapoona mtu mwenye moyo wa namna hiyo, Mungu anasogea na anakuwa rafiki yake. Lakini Mungu anapoona mtu anayemwendea, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho kina nafasi kubwa kuliko kile anachokisema mdomoni. Ananena mdomoni, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu kinabeba nafasi ya kwanza kuliko anavyozungumza ndani ya kinywa chake. Yesu hajiaminishi kwa mtu kama huyo. Maana nataka nikwambie, wanadamu kama wanadamu, sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Wanadamu watakuja na lugha nzuri, mkinichagua mimi nitawafanyia moja, nitawafanyia mbili, nitawafanyia tatu. Wana lugha nzuri za ushawishi, na wengi wetu tunawapa watu kura zetu, tunawachagua kwa sababu tumesikia maneno mazuri walioyatamka masikioni mwetu na tukayaamini. Lakini wanakuwa wanatamka yale maneno, wana malengo yao tofauti na maneno wanayotamka toka ndani ya vinywa vyao. Anajua akishapata ile nafasi, lengo ni kujinufaisha katika nafsi yake kibinafsi na familia yake. Tumekuwa mashahidi wa watu wengi waliopata zile nafasi wakapotea, wakajinufaisha tofauti na kauli zao. Lakini tuliwaamini kwa kauli zao, kwa maneno mazuri, kwa lugha tamtamu, tukawapa zile nafasi. Sasa watu wengine wanachukulia hali kama zile, wanapokuja mbele za Mungu, wanapokuja kwa Yesu, wanataka waje na lugha za ushawishi, kauli nzuri, wadhani ya kwamba Yesu atawaamini kwa sababu ya maneno yao mengi na mazuri ya kuvutia. Ndugu yangu unayenisikiliza, nataka nikwambie kuna watu wana lugha nzuri za kuvutia. Wakizungumza na wewe saa moja wanakugeuza kabisa. Wapo watu talented ambao wana uwezo wa kuzungumza. Wazungu wanasema they have convincing power. Wana uwezo wa kushawishi na kugeuza watu kwa kauli zao. Lakini Yesu hashawishi, huwezi kumshawishi Yesu. Nikupe maandiko katika Yohana ile sura ya pili, Yohana ile sura ya pili na ule mstari wa 23. Hata Yesu alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. 24. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. 25. Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mioyo ya wanadamu. Walipoziona zile ishara alizozifanya, watu wengi wakainua mikono, Bwana tunakuamini. Unaona, Biblia hapa inasema Yesu akakataa kujiaminisha kwao, kwa sababu Yesu alikuwa anajua wanavyosema mdomoni ni tofauti na walivyo ndani ya mioyo yao. Biblia imesema aliwajua wote, alijua yaliyomo ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo hata kama walikiri kwa midomo kwamba tunamwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu hakujiaminisha kwao. Nini kilifanya asijiaminishe kwao? Yesu aliwajua walivyo ndani ya mioyo yao. Pendwa ndugu yangu unayenisikiliza, moja ya jambo la ajabu sana la hali ya juu ambalo sisi wanadamu hatunalo ni hili la Yesu anatujua kwa majina yetu, anatujua kwa sura zetu, lakini anajua tabia zetu tulizo nazo, anajua uaminifu wetu tulionao, lakini anajua hata mioyo yetu ikoje, inawaza nini. Anatujua. Yeye hadanganywi na kauli tu za nje nje kama vijana wengi huko nyuma. Alikuwa anaweza kumwendea binti anamwambia ninakupenda sana, nashindwa kula na kuwaza wewe, lakini ukimwangalia yule kijana amenenepa na afya njema. Mtu asiyekula anaweza kuwa kama wewe. Na kwa sababu hiyo walifaulu sana kuwaoa mabinti fulani fulani, lakini maisha yao yakawa tofauti na kauli walizowaambia kabla hawajaoana. Ikaanza ni vita, ni mateso na kutukanana na kudharauliana, tofauti na kauli za mwanzoni. Sasa Yesu yeye unapomwendea anaangalia nia yako hasa ya kumwendea ni nini. Ndio kitu cha muhimu sana anachokiangalia Bwana Yesu, nia. Nia. Na watu wengi sana wamekwama hapa, kwa sababu Yesu huwezi kumhonga kwa zawadi ukamshawishi, huwezi kumhonga kwa maneno mazuri ukamshawishi, huwezi kumhonga kwa kitu chochote kile, maana vitu vyote ni mali yake. Yeye anataka kuona mtu anayekwenda kwake anaenda amenyooka, ana maamuzi yaliyonyooka yanayoeleweka toka ndani ya kilindi cha moyo wake. Ndio sababu Yakobo anasema nyinyi wenye nia mbili kwa Yesu mtakwama, hamtaweza, mtawadanganya wanadamu. Mwanadamu anaweza kwenda kinafiki nafiki, lakini sio mbele za Yesu, sio mbele za Yesu. Leo hii wapo wahubiri wengi wenzangu, unaweza kuhubiri hata kwenye TV kama ninavyohubiri, na katika mahubiri yao nakwambia kuna namba inapita hapo, tuma pesa hapo, tuma pesa hapo ili tuweze kuendesha vipindi vyetu kwenye televisheni hii. Hawezi kukwambia wamekusanya pesa ngapi au televisheni hiyo wanalipa shilingi ngapi. Wao ni njia ya biashara kabisa, biashara ya kawaida. Wanazungumza maneno mazuri, lakini nyuma yake yamebeba kitu kingine. Yamebeba kitu kingine. Lakini lugha inayotumika inaonekana kama ya kuleta msaada kwako unayemsikiliza, lakini nyuma yake kuna kitu kingine anachokilenga mwanadamu. Mwanadamu. Ngoja nikupe maandiko fulani ambayo yamenishangaza sana mimi. Yamenishangaza sana mimi. Katika kitabu cha Marko ile sura ya 10. Marko ile sura ya 10. Haya maneno yanafunua hiki ninachokisema leo. Marko sura ya 10 mstari wa 17. Hata Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 22. Kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Yesu akamuuliza, wazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Yule mtu akamwambia Yesu, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mtindo wa huyu kijana alivyokuja kwa Yesu, huyu baba, ni mtindo ambao ukifanywa kwetu sisi wanadamu ni mtindo ambao unaona ulikuwa na mbinu ya hali ya juu sana. Kitu cha kwanza, alikuja kwa Yesu kwa mbio zisizokuwa za kawaida, kuonyesha utayari, kuonyesha utayari. Yawezekana kama leo mtu anakuja ameinua mikono kuonyesha utayari. Lakini kitu cha pili alichokuwa nacho huyu kijana, kitu cha pili, alipiga magoti, hakuzungumza na Yesu akiwa amesimama. Hebu pata hiyo picha. Ni mwanaume, lakini anapozungumza mbele za Yesu anazungumza amepiga magoti. Mstari wa 17 anasema alikuja mbio akampigia Yesu magoti, anamuuliza maswali akiwa amepiga magoti. Unaonaje hali hiyo, wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu? Hiyo tayari amesha kushawishi. Yaani hazungumzi kama mtu aliyemzoea Yesu. Anazungumza akiwa amepiga magoti. Hiyo ilikuwa ni hatua ya pili. Yesu anamtazama tu. Lakini hatua ya tatu, unaona, hatua ya tatu anamwambia Yesu kuwa ni mwalimu mwema. Anatanguliza masifa. Masifa. Mwalimu mwema, mchungaji wangu mzuri, askofu wangu mzuri. Unajisikiaje? Tena wakati mwingine kama leo anazungumza na tumachozi tunatoka. Wewe ndiye baba yangu. Yaani sina baba mwingine, ni wewe. Ile sauti, ile lugha inakuhamisha. Inakuhamisha. Inakuhamisha kabisa. Alafu aseme maneno hayo akiwa amepiga magoti chini. Alafu anauliza swali la tatu. Yaani hali ya nne aliyokuwa nayo ambayo ni ya kushangaza sana. Anasema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Hilo ndo swali la kukumaliza kabisa kama mhubiri. Nifanyeje mchungaji? Nataka kuokoka kabisa, niache dhambi, niuache ulimwengu huu, nifanyeje? Hizi hatua nne alizokuja nazo ilikuwa ni gia kubwa sana, gia ya ajabu sana.
Ambayo nimekuwa naitafakari nikashangaa. Lakini Yesu wa ajabu sana, kwa sababu anajua ndani ya moyo wake. Kitu cha kwanza alichokifanya Yesu, akakataa kuitwa mwalimu mwema. Akakataa. Akamwambia, kwa nini unaniita mimi mwema? Hakuna mwema. Mtu mwema ni mmoja tu, Mungu. Hizi hali za watu kutupamba pamba, tunapokea pambo pambo za wanadamu, tusipozikataa ndo zitakazotuua na kutumaliza kabisa. Nawaambieni, mtu anakuja na lugha nzuri anakupamba. Yametokea mengi tu katika maisha yangu. Na huyu kijana anakuja ana lugha ya pambo kumpamba Yesu, mwalimu mwema. Wewe mchungaji wangu ni mchungaji tofauti na wachungaji wengine ninaowafahamu. Lile pambo linakuvimbisha kichwa. Yaani wewe ni mchungaji wangu mzuri, nimezunguka Tanzania hii sijapata mchungaji kama wewe. Na wewe kichwa kinakuwa kikubwa. Amekupamba na unapokea lile pambo. Unapokea lile pambo. Na hapa watu wengi wamekufa hapa. Wamekufa hapa. Mama zangu wengi wamekufa hapa. Vijana na mpambo, umevaa vizuri, unapendeza, we ni mzuri. Kichwa kinakuwa kikubwa. Alikuwa anatembea kawaida, anaanza kutembea hata kwa kujinyonga nyonga. Amepambwa tu. Lakini Yesu, kitu cha kwanza akakataa lugha ya kumpamba ya kwamba yeye ni mwalimu mwema. Yesu akamwambia hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu Baba peke yake. Akalitoa hilo pembeni kwanza. Alipomaliza kulitoa hilo, Yesu akamuuliza swali, wewe unazijua amri? Akamtajia, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Kamuuliza tu. Anataka kupima mtu aliye tayari kufundishika. Majibu yake, sikiliza majibu yake. Akamwambia, mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Moyo wako ukafunuliwa, ni mjuaji, ni mjuaji. Ameyashika toka utoto wake, anajua toka utoto wake. Yale mazungumzo yalifunua upungufu mkubwa sana aliyokuwa nao huu kijana ndani ya moyo wake mbele za Yesu, mbele za Yesu. Yakapelekea sasa Yesu amwambie, akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Nenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, alafu kisha njoo nifuate. Yesu akagusa pale penye upungufu wa kijana huyu. Nimekwambia unapokwenda mbele za Yesu, yeye hashawishiki kwa lugha nzuri, kwa maneno ya kuvutia. Yeye anaiona ile nia. Unapoifunga safari kumwendea, anakujua mpaka ndani. Kwa hiyo Yesu hapa akagusa penye shida, akagusa kwenye shida. Yaani ni kama akaamua kutonesha kwenye kidonda, kugusa pale ambapo nia yake hasa ipo. Anakwenda mbele za Yesu, lakini moyo wake uko kwenye mali yake. Mali yake ndiyo Mungu wake, mali yake ndiyo kipaumbele chake. Hata kama anaenda mbio na anaanguka mbele za Yesu, lakini ndani ya kilindi cha moyo ambacho kimechukua nafasi ya kwanza ni mali yake, mali yake. Yesu akagusa pale ambapo moyo wake upo, na alipogusa mahala ambapo moyo wake ulikuwepo kwenye kidonda, zile hali zote alizokuja nazo mbele za Yesu, za mbio, za kupiga magoti, za kumsifia Yesu, unaona, na kumwita mwalimu mwema, zote zikapotea fu. Kile kilichomo ndani ya moyo wake ndo kikajulikana. Biblia inasema akakunja uso wake kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni. Hataki mazungumzo tena na Yesu, kaenda zake kwa huzuni. Kwa nini? Alikuwa na mali nyingi. Mazungumzo ya chini hapa yanayoendelea, Yesu aliwaambia wanafunzi wake jinsi ilivyo vigumu kwa mwenye mali kuingia juu mbinguni. Wengine wametafsiri maandiko haya vibaya. Siku nyingine nikipata nafasi nitakuelezea. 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 Bwana asifiwe, ndugu yangu unayenisikiliza. Hapa ndipo mimi napata taabu sana katika muda wangu wa utumishi. Hapa ndipo ninapopata taabu kubwa. Nimewaona watu wengi wanaokuja kwenye wokovu walio tayari kukwambia lugha nzuri, tena kwa hofu na kutetemeka, walio tayari kukupa sifa nyingi nyingi, lakini anakuja kwenye wokovu, ndani ya moyo wake hataki dini yake iguswe. Ukigusa dini yake, ukigusa tu dini yake, anakupa kisogo, anaondoka. Na ndo sababu yamezuka mahubiri mengi mengi katika nyakati zetu za leo. Watu wanamwambia mtu, mpe okoka, wala usihame kwenye dini yako, kaa hapo hapo. Na wote wanaofundisha na kuhubiri mafundisho kama haya, nia zao ni tofauti na utumishi wa Mungu alivyowaita. Nia zao ni kutaka kuwapendeza watu basi. Yaani kwenye eneo hilo nimeona watu wengi anaokoka vizuri, hata kwenye mikutano mpaka anajazwa mpaka Roho Mtakatifu kabisa, lakini atakapoguswa kwenye eneo La ubatizo wa maji mengi, anasema mimi nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo. Kama huyu ndugu anavyosema, yeye amejua toka utoto. Wakati Biblia inasema aaminie na kubatizwa, mtoto mdogo hana uwezo wa kuamini, hana uwezo. Marko hii ile sura ya 16, Yesu wakati anakaribia kuaga wanafunzi wake anasema maneno makubwa sana, ule mstari wa 10, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mtoto mdogo wa miezi 4 5, hata ungemhubiria Yesu anaokoa, anaelewa? Haelewi. Lakini mtu anakuja anaambiwa ulishabatizwa. Anapokuja na kufundishwa anamfikiri Yesu kuwa Bwana, hilo si tatizo, yuko tayari kuokoka kabisa. Gusia ubatizo wa maji mengi, atakwambia mimi nina dini yangu, nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, niliambiwa. Naangalia. Nikaenda mahala fulani nikakuta mtu mmoja amekuja kuokoka, alikuwa ameoa wake watatu. Anataka apokelewe na endelee na wokovu na wake zake wale wale watatu. Hataki waguswe, na anatafuta andiko katika Wakorintho kwamba aendelee kuishi kama alivyoitwa, kama alivyookoka na wake zake wale. Biblia inasema mme na mke mmoja tu. Ukimwambia mke halali ni mke wako wa kwanza, hao wengine hata kama ulizaa nao basi achana nao, wajengewe nyumba zao huko, wawe na familia zao, lakini usikutane nao tena. Anakunja uso, anaondoka, anaenda zake. Na leo yako makanisa yanawapokea watu wa jinsi hiyo. Unakuta mtu anasema ameokoka, au hata mpaka wanampa na uzee wa kanisa, lakini ana ndoa mitara, ana wake wawili, sio kwa kificho, kwa uwazi. Kisingizio walioana kabla hawajaokoka, sasa wameokoka wote, atawaachaje? Atawaachaje? Wanashindwa kumwelewa Ibrahimu katika ile sura ya 21 ya kitabu cha Mwanzo, wakati Sarai alipomwambia mfukuze huyu, hawezi kukaa hapa pamoja na mwanangu. Moyo wa Ibrahimu mwanzoni ulikuwa umeshashikamana sana na Hajiri, lakini Ibrahimu ilibidi amfukuze Hajiri aendelee kubaki na Sara mke wake peke yake. Hapa ndipo penye shida, ndugu zangu, penye shida. Watu wanakuja mbele za Yesu, wanaamua kuokoka. Alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza bia, au alikuwa anafanya kazi baa, analipwa, maisha yake ni baa. Akija kwa Yesu kuupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anataka tuhalalishe kazi yake ya kiwanda cha bia, aendelee kutengeneza bia. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Kuna binti mmoja akaja baada ya kusikia habari za Yesu kwenye mikutano akaokoka na akaingia mpaka kanisani. Wakati tunauliza akasema amepanga nyumba. Nani anakulipia? Anasema yeye kuna mme wa mtu fulani ambaye alikuwa anamlipia kodi. Kwa hiyo yeye maisha yake anaharibu ndoa ya mtu. Yule baba anatesa mke wake, anamlipia huyu kodi, anampa chakula na kila kitu. Sasa anapookoka, unapomwambia hayo siyo maisha, kuanzia leo kata huo mrija, usishirikiane tena na yule baba, wala asikulipie kodi tena.
Nakwambia, unaona kama amekusikia, anapotoka unajikuta tu haji tena kwenye ibada, maana ameona atayaendeshaje maisha. Na yule baba ndiye aliyekuwa anamlipia kodi na kumpa chakula. Kwa hiyo hii hali ya kujua zile hali, wanapokuja watu wana hali zao walizo nazo, wana hali zao. Kwa hiyo wanakuja kwa Yesu na hali zao, na muda mwingi wanataka tuwapokee na hali zao, hawataki hali zao tuziguse. Na zinapoguswa zile hali zao, utaona tu wanaondoka, wanaondoka tu, wanaondoka tu, wanaondoka tu. Yesu anayeona mpaka ndani ya moyo ni wa ajabu sana. Na kuna wengine tu kinachowatesa ni mila zao. Wanakuja kwenye wokovu, lakini wana mila ambazo wamekuwa nazo. Mila, mila, mila. Mimi niko Arusha, kuna wakati, sasa hivi hiyo hali haipo, lakini miaka niliyokuja Arusha, miaka ya 90, ilikuwa ikifika mila ya tohara, hata kama ni kijana yuko kanisani, anatoroka, anakwenda kutahiriwa kimila, anapakwa zile hali za kimila, anafurahia kutembea uchi akiwa na fimbo mkononi, aonekane yeye ndiyo morali hasa. Wanapoelekezwa na kuonya kama ni tohara, nenda katahiriwa hospitalini, wanaona ukitahiriwa hospitalini wewe sio jasiri, huwezi kupambana na simba. Ilisumbua. Na hata baadhi ya vijana waliogoma kwenda kutahiriwa kimila walikuwa wanafuatwa mpaka makanisani na vijana wenzao ambao wanasema wameokoka, wanakuja kusaka vijana wenzao ambao wamekataa mila, tena ndio wanakuwa wakali na wakuwapiga na kuwatesa. Mpaka na baadhi ya wachungaji walikuwa wanaunga mkono vitu vya ovyo namna hiyo, lakini wamekuja kwa Yesu tayari. Unaona, haya ni mambo ambayo ni ya ajabu sana. Jambo la ajabu sana. Wanakuwa hawataki kabisa mila yao iguswe, hawataki, hawataki. Na wanakuuliza maswali, kwani Yesu alitahiriwa hospitali gani? Hebu niambie, sina yeye alitahiriwa tuna wazazi wake. Sasa wewe unaponiambia 1 2 3 4, hata ungemuelewesha, hata ungemuelewesha. Kwa hili eneo la kuja kwa Yesu, lakini ndani ya moyo wako una moyo mapacha, limetesa watu wengi sana. Huyu kijana tunaona Yesu alipomwambia ule ukweli, alikunja uso wake akaenda zake kwa hasira, kwa huzuni, kwa uchungu, na tujui hata maisha yake aliendeleaje, maana historia yake iliishia hapo, iliishia hapo. Kwa hiyo unapokuja mbele za Yesu, Yesu anataka kuona nia yako hasa. Uko tayari kufuata maelekezo yake atakayokufundisha na kukwambia, au uko tayari kubaki umeshikilia yale uliyoyapokea toka utotoni? Hiki ndicho kitu Yesu anakiangalia. Anasema Yesu akamkazia macho, akampenda, akaona upungufu wake, akaona huyu ngoja nimfundishe. Haleluya, haleluya. Nimetangulia kukuambia Yesu ni wa ajabu sana. Huwezi kumpamba kwa maneno, kwa lugha nzuri, kwa kumpigia magoti. Yeye Yesu anapambwa na nia ya ndani ya mtu. Tena hachelewi, akishaona moyo wako uko kama unavyosema mdomoni, Yesu anainuka na kukubarikia.
Hebu ngoja niendelee mbele kidogo ili tuweze kuangalia mambo fulani fulani ambayo ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Kuna mtu mmoja katika Biblia hii hii. Mtu mmoja katika Biblia hii hii anaitwa Yuda. Katika Mathayo ile sura ya 26. Mathayo ile sura ya 26. Sikiliza hapa. Mstari wa kwanza unasema hivi: Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka. Itakuwa Pasaka. Haya. Ule mstari wa 6. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana Mariamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyo litatajwa pia kwa ukumbusho wake. Lakini kitabu cha Yohana sura ya 12. Kitabu cha Yohana ile sura ya 12 mstari wa 4. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona Mariamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Yuda katika Mathayo pale inaonyesha wanafunzi wote, lakini Yohana yeye anafunua kwamba aliyeyasema maneno yale alikuwa ni Yuda, na alisema maneno yale si kwa sababu alikuwa na huruma kwa maskini, lakini ni kwa sababu alikuwa amezoea kuchota vilivyomo ndani ya ule mfuko. Unaona, alizoea. Nia ya Yuda ya kusema yale maneno haikuonyesha kama ana huruma juu ya maskini. Anayasema yale maneno ili aonekane mbele za Yesu kwamba Yuda amejaa moyo wa huruma kwa maskini. Lakini Yesu kwa sababu anajua ndani ya moyo wa Yuda kuna nini, Yesu alikemea jambo hilo. Ninachotaka kukuambia, kuna lugha zinasemwa kwa nje, zinavuta, zina muonekano fulani wa huruma na rehema, lakini nyuma yake sivyo. Yuda anaonyesha moyo wa huruma, moyo wa huruma, moyo wa huruma, lakini nyuma ya Moyo wa Yuda anataka ile pesa ajinufaishe. Sijui unanielewa msikilizaji wangu. Kwa hiyo ni roho zinazotenda kazi indirect, kwa siri kubwa sana. Kwa macho haya huwezi kuelewa. Ukitazama ukamsikiliza Yuda utajaa mshangao, kwa nini Yuda ana moyo wa huruma namna ile kwa maskini na wahitaji. Lakini nyuma yake Yuda ni mwizi, kile kitu kimemuuma. Yesu alikuwa anatambua vitu kama hivyo, na ndio sababu ukiona moyo wa Yuda kwa kuwa ulikuwa namna hiyo, vile vitu ndio vilivyomuua Yuda, hivyo vitu. Kwa hiyo Yakobo kule nimetangulia kukwambia, anasema tujiepushe kuwa na kauli mbili, yaani tunavyosema mdomoni ni tofauti na tulivyo moyoni. Tuwe kama tulivyo moyoni. Unaposema ndani ya moyo wako, yale yanayotoka ndani ya moyo wako ndiyo maisha yako, na ndicho kitu Kristo Yesu anachokiangalia. Kuna mtu mmoja anaobariki sana moyo wangu katika maisha yangu, anaitwa Ruth. Katika kitabu cha Ruthi 1, Ruthi ile sura ya kwanza, ni mstari ambao unaubariki sana moyo wangu. Maneno ya Ruthi yalikuwa tofauti na maneno ya Oripa. Ukisoma ule mstari wa 8, kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mama yake. Bwana na watendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mume wake. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Oripa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye Naomi akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, ile ni Mungu ndogo. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. 16. Naye Ruth akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe na mimi. 18. Basi Naomi alipomuona Ruthi kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, akaacha kusema naye. Ruthi alipoona ya kwamba Naomi alipoona ya kwamba Ruthi nia yake ni tofauti na nia ya Oripa, tofauti kabisa, Naomi akanyamaza. Unawaona hawa ni watu wawili, Oripa na Ruthi, wote wameamua waume zao walipokufa na Naomi mama mkwe wao wanaporudi katika nchi yake, wakasema wanarudi naye.
Naomi akaweka mtihani, mtihani tu kwa lugha, ili wajipime, ili ajue mioyo yao. Ajue tu mioyo yao. Mie rejeeni mkaolewe huko. Mara ya kwanza Orpa naye anaonekana kama ana nia ya kumfuata mama mkwe wake. Mama mkwe wake akaongeza mtihani wa pili. Hivi nyinyi mnaweza kuvumilia? Hata kama ningesema usiku huu nitapata mume anioe, nikapata mtoto mpaka akue aje awaoe, mtakuwa mmevumilia bila kuolewa? Ni vigumu kwenu, hamwezi kujizuia mkakaa miaka 20, 25. Maana wale walikuwa ni mabinti wadogo, hata kama ume zao walikufa, lakini walikuwa hakuna aliye na umri wa miaka 25. Kwa hiyo wangeweza kukaa wakavumilia. Orpa aliposikia kauli ile akasema, nitaendaje kukaa mpaka miaka yote hiyo? Why? Yeye ameshakuwa bibi kizee, muda wako umeshaisha, acha aende zake. Akamwaga akajirudia zake huko tena, anasema kwa Mungu wake. Naomi akamgeukia tena Ruth, si umeona mwenzako ameondoka? Mfuate. Kauli ya Ruth, kauli ya Ruth ambaye alikuwa na nia kweli ya kufuatana na Naomi inabariki sana. Ruth anakuwa mkali, anamwambia Naomi mama mkwe wake. Inawezekana ilikuwa ni kauli ya mara ya kwanza Naomi kuisikia ikitoka kwenye kinywa cha Ruth. Usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Sitaki kusikia tena, wala usinibembeleze. Kwa vyovyote kauli hii ilimfanya ashtuke Naomi kidogo. Hapo akaendelea kumwambia, maana wewe uendako mimi nitakwenda, na wewe utakapokaa mimi nitakaa. Watu wako watakuwa ndio watu wangu, Mungu wako atakuwa ndiye Mungu wangu. Pale utakapokufa niko tayari kufa na mimi, na pale utakapozikwa na mimi nataka nizikwe hapo. Haya ndiyo ninayotaka Mungu anitende. Akasema kitu kimoja tu kinaweza kunitenga na wewe mimi, nacho ni kifo, hakuna kitu kingine. Biblia inasema Naomi akatazama maamuzi ya Ruthi, akaacha kusema naye. Na kweli Ruthi alipofika kule alikuwa mtumwa wa kuhakikisha anatafuta chakula, Naomi anakula. Ndani ya mwaka mmoja tu Naomi anaangalia yale maneno aliyoyasema Ruthi, ndivyo atakavyoyaishi, ndio utakuwa msimamo wake. Na Ruthi ameenda kule, alikuwa mrembo mzuri, alikataa kucheka cheka na vijana. Baada ya mwaka mmoja, ukisoma sura ya 3, Naomi huyo huyo anamwambia Ruthi, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Akampa mbinu za namna ya kuolewa na Boaz ndugu yake. Na maisha ya Ruthi, sura ya 4 aliolewa na Boaz. Unaona? Sura ya 4 aliolewa na Boaz, na alipoolewa na Boaz ni jambo la ajabu sana. Yeye Ruthi akamzaa mtoto anayeitwa Obedi, na Obedi ndiye baba yake na Yese, na Yese ndiye baba yake na Daudi. Na nia hii aliyokuwa nayo Ruthi ikafanya naam Ruthi aingizwe kwenye orodha ya ukoo wa Yesu. Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo 1 na kuendelea, utakuta Ruthi kwa sababu alikuwa na nia ya dhati, aliona matokeo na baraka zisizo za kawaida.
Kwa hiyo ninachotaka kumalizia ujumbe wangu kwako unayenitazama, unapokwenda mbele za Mungu, Mungu angalii lugha nzuri za vinywa vyetu na maneno laini na lugha za ushawishi shawishi, haangalii hivyo vitu kabisa. Mungu haongwi kwa zawadi za kupigiwa magoti. Kuna watu ni mafundi na mabingwa wa kupiga magoti. Kuna watu ni mafundi na mabingwa wa kuomba wakiwa wamekariri mistari. Wapo watu, wako watu. Lakini Yesu anapoona mioyo yao, mimi nashangaa, unaweza kukuta kwenye ibada kuna mtu ni tajiri, ana fedha, kwa macho ya nje anaonekana ana magari, lakini saa ya sadaka unakuta anatoa shilingi 1000. Anatoa 1000. Lakini kuna watu wanafanya kazi za ajabu, mama ntilie, unakuta anatoa 5,000. Yesu aliwasema hawa watu sana katika Luka sura ile ya 22. Yaani watu wanatoa mabaki, ile fedha ya maana 10,000 inamuuma, lakini mjane anatoa 10,000 kwa sababu moyo wake anamfurahia Mungu kwa moyo kabisa. Lakini mwenye uwezo, mwenye fedha anatoa 1,000. Ni vitu vinavyotisha sana. Yaani ndugu zangu, nataka niwaambie, tunaposema tumekuja kwa Yesu, twende kwa nia ya ndani. Yeye anayeangalia mpaka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Yeye aliuona moyo wa Zakayo. Zakayo alipoamua kwenda kwa Yesu, alienda hasa, akaweka kando cheo chake kama mkuu wa watoza ushuru, akapanda juu ya mkuyu. Unaona? Kaweka kando utajiri wake aliyokuwa nao, anataka tu amuone Yesu. Kwa sababu Yesu alipofika kwenye mkuyu akainua macho, akamwambia Zakayo, shuka, leo nataka kwenda kushinda nyumbani mwako. Yesu aliiona ile nia ya Zakayo ya ndani moyoni, na akaponya magonjwa yote aliyokuwa nayo Zakayo, na zile hali zilizokuwa zinamtesa Zakayo zikaongolewa. Maana Zakayo alikwenda mbele za Yesu kwa moyo wake wa ndani. Wewe unayesikiliza ujumbe huu, hebu funika macho yako. Mimi nahubiri hapa na kuona kwa nje umeinama uso wako, lakini Mungu anaona ndani ya moyo wako. Unayapokeaje haya maneno? Unakujaje mbele za huyu Bwana Yesu? Unataka umlagai kama yule kijana alienda akampigia magoti na kusema maneno mazuri mazuri na kumsifia sifia? Au unaazimia asubuhi, jioni ya leo, usiku huu, umpe yeye moyo wako wote? Maana ndiyo amri ya kwanza ya kumpenda Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa moyo, kwa akili, kwa kila kitu, kisiwepo kingine kinachochukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba unanijua mpaka ndani ya moyo wangu. Na kwa sababu unanitambua mpaka ndani ya moyo wangu, na uleta moyo wangu wote unaoujua na jinsi nilivyo, naomba unisamehe kwa namna zote ambazo nimekuwa nikija mbele zako, lakini moyo wangu una kitu kingine ambacho nimekipa kipaumbele katika maisha yangu. Naomba kukupa nafasi ya kwanza Kama Ibrahimu akiwa wewe una nafasi ya kwanza ndani ya moyo wake, hata ulipomwambia kumtoa Isaka, Ibrahimu hakuwa na swali. Ndio sababu ulipendezwa na moyo wa Ibrahimu, maana alikupenda wewe kuliko hata mzaliwa wake wa kwanza wa pekee. Kama Ruthi alivyompenda mama mkwe wake kwa moyo wake wote na kuwa tayari kufa pamoja na mama mkwe wake. Yes. Yes. Niko tayari kukufuata popote kwa gharama zozote. Leo nakiri mbele zako, hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wako huu tena. Ninakupa moyo wangu wote. Ninakualika unitawale. Ee Yesu, kama alivyoweka kando heshima zake Zakayo na utajiri wake, akawa tayari hata kukwea juu ya mti. Ninakupa moyo wangu, na kuanzia leo sitabadilishwa na chochote. Niko tayari unifundishe, niko tayari kufuata maelekezo yako, na sio kuwa kama yule kijana aliyedai ya kwamba yeye anajua tangu utoto wake. Nataka unifundishe wewe unayenijua mimi kuliko ninavyojijua jinsi nilivyo, ili kupitia wewe udhaifu wangu unaofahamu ung'oke ndani ya maisha yangu. Asante Yesu, katika jina la Yesu, amen. Basi ulale na Bwana. Najua Bwana atasema na wewe zaidi kwa maneno haya. Mungu akubariki. Tuwasiliane kesho kama utataka maelezo zaidi. Namba yangu inapita hapo kwenye skrini, na Mungu akubariki.
EAGT.